Conviction bias, upendeleo wa kusadikisha mambo. Video hii ni mwendelezo wa video ya biases kama zilivyoelezewa na mwandishi Robert Greene kwenye kitabu chake cha Laws of Human Nature. Karibu kwenye channel yako pendwa ya Maisha Max ili kupata madini kuhusu maarifa ya jumla juu ya maisha ya mwanadamu, njia za kuvunja mnyororo wa umaskini, pamoja na njia mbalimbali za kutunza na kuimarisha afya yako. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele ili usipitwe na video zetu mpya. Conviction bias ni ile hali ya kudhani kwamba kitu ni cha kweli kwa sababu tu wewe unakiamini sana kupita kiasi katika nafsi yako na akili yako. Tunashikilia wazo ambalo tunahisi lina ukweli, lakini kiundani kuna hisia fulani ya kusitasita. Lakini tunaenda mbali zaidi kujishawishi kwamba kitu hiki ni ukweli mtupu, na yeyote atakayetuambia tofauti na tunachokiamini, basi tutabishana naye vikali sana. Mantiki nyuma ya conviction bias ni kwamba hili wazo letu litakuwaje la uongo? Mbona ninaliamini sana? Athari ya conviction bias inaweza isionekane katika maisha yetu binafsi moja kwa moja, lakini tunaweza kuona mfano wa conviction bias ikiwa inafanya kazi tunapoangalia viongozi na wanasiasa ambao huzungumza kwa utashi na ukuu sana juu ya hoja zao, kiasi cha kwamba tunapumbazwa kwa kuona mbona huyu anaongea kwa kujiamini hivi, lazima atakuwa anamaanisha anachosema. Na tofauti ya hawa wanaongea kwa kujiamini, kuna ambao wanaongea kwa kusitasita, wanaongea kwa kujingatangata. Hawa akili zetu zinatupelekea kuhisi wana hoja dhaifu kwa sababu ya hii conviction bias. Ule uwasilishaji wa hoja zao haujabeba kiwango cha usadikishaji ambacho kinaweza kuchezesha mizani zetu, na tunahisi hata huenda wanatudanganya, lakini kumbe inawezekana aliongea kwa ujasiri ndio muongo wa kukaa naye mbali mita 100. Hii conviction bias inafungua ngao zetu na inakuwa rahisi sana kuingia kwenye mitego ya watu ambao huenda hawana nia nzuri na sisi, watu wanaolenga kutuingiza kwenye mitego, labda wanataka kutuuzia kitu fulani kwa njia ya utapeli, kwa sababu tu wamewasilisha hoja zao katika njia ambayo imechezesha mizani yetu ya kuwasadikisha. Kwa hiyo unatakiwa uwe macho, uione conviction bias ikiwa inafanya kazi katika maisha yako ya kila siku, na ujue ni namna gani unaweza kujilinda. Karibu sana Maisha Max, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu mpya. Kwa heri.